Kiongozi wa kijeshi wa Guinea Kanali Mamady Doumbouya amesema mtindo wa demokrasia wa magharibi haufanyi kazi barani Afrika wakati akiongea katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Kwa mujibu wa BBC, alinukuliwa akisema ni wakati sasa muache kutufundisha na kutufanya kama watoto. Doumbouya aliingia madarakani katika mapinduzi mwaka 2021 ambayo yalimuondoa madarakani Rais Alpha Conde. Alitetea hatua hiyo katika kikao cha Umoja wa Mataifa akisema ilikuwa ni kuokoa nchi yetu kutokana na machafuko. Aliliambia baraza hilo kwamba bara hilo lilikuwa likiteseka kutokana na mfanano wa utawala uliotwikwa juu yetu na ambao hatuendani na hali halisi ya mambo. Alinukuliwa akisema hivyo. Kutokana na kauli hii aliyozungumza kwamba ni wakati sasa waache kutufundisha na kutufanya kama watoto, pengine hii katika bara la Afrika, je, inaonyesha ni kwamba viongozi wa Afrika wameanza kupata mwamko kuhusiana na utawala wa kikoloni ambao ulikuwepo na unazidi kuwapo? Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamdun Mariseli kwa ajili ya kuzungumzia jambo hili kinaga ubaga.
Halo.
Habari za asubuhi Hamdun Mariseli.
Habari za leo?
Salama kabisa. Uko salama wewe?
Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za studio?
Amina, amina. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na swala hili la kiongozi wa kijeshi wa Guinea.
Kiongozi wa kijeshi?
Wa Guinea, Kanali Mamady Doumbouya.
Okay.
Ndio, ametoa kauli kwamba ni wakati sasa muache kutufundisha na kutufanya kama watoto. Alikuwa anaongea nafikiri na nchi za Magharibi. Je, hii inaonyesha ni jinsi gani viongozi wa Afrika kwamba wamepata mwamko kutokana na uongozi wa Magharibi?
Bila shaka huyu kiongozi wa Guinea ni kiongozi wa kijeshi, ni mwenye cheo cha kanali, mtu mzoefu aliokuwa mlinzi wa rais, ni komando kwa asili yake, na ni mtu mwenye uwezo mkubwa aliyofanya kazi katika maeneo mbalimbali ya dunia pamoja na Ufaransa kwenyewe kule Gendarmerie amefanya kazi kama askari na amesimamia vitu vingi. Amemuondoa rais wa Guinea. Na kwa ujumla anachokizungumza matokeo ya uzoefu, utungu wa kudhulumiwa na kudharauliwa kunakofanya na wazungu dhidi ya Afrika na hasa wazungu wa Ulaya Magharibi na Marekani. Kwa hiyo jambo alilozungumza pengine halizungumzi kama kiongozi wa Guinea tu, anazungumza kama mwakilishi wa wana wa Afrika. Anajaribu kuonyesha jinsi Uafrika ulivyo, yani utu wa Mwafrika ulivyo na thamani kubwa. Kwa hiyo anachokizungumza kwamba wasijaribu kutufundisha kila kitu kana kwamba sisi ni watoto wadogo. Anazungumza kwa niaba ya viongozi wa Afrika, kwa niaba ya vijana wa Afrika, kwa ajili ya maaskari wa Afrika na kwa ajili ya Afrika wote. Kwa hiyo mimi nafikiri hii kauli ni kauli sahihi mno, ni kauli iliyochelewa na walitakiwa kuambiwa hivyo wazungu mapema, pengine kabla ya jana au leo.
Hivi kwa mfano kauli kama hizi zikitoka huwa zinapokelewaje nchi za Magharibi?
Ya kupata vizuri.
Kauli kama hizi zikitolewa na viongozi wenye msimamo kama hivi wa Afrika, wale watu wa Magharibi huwa wanapokeaje kauli kama hizi?
Inategemea. Unajua, kulikuwa na indoctrination, ile hali ya kasumba iliyokuwa imeenezwa miongoni mwa Waafrika ambao walitaka kuzungumza kama wazungu, kula kama wazungu, kutembea kama wazungu, kulala kama wazungu, kuoa kama wazungu, kuamka kama wazungu na kuvaa kila kitu. Sasa hivi wameenda wanapungua hao watu. Kwa hiyo viongozi wa sasa na wananchi wa sasa wa Afrika wanapozisikia kauli za hamasa kama hizo, zinawatia hamasa zaidi, zinawapa moyo mkubwa na kuwakumbusha uzalendo na utu wao, zinawakumbusha madhila ya ukoloni na kutawaliwa na kadhalika, zinakumbusha dhuluma ambayo Afrika imefanyiwa na wazungu wa miaka mingi, zinakumbusha uwizi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tofauti kubwa iliyopo sasa na wakati uliopita ni watu kule kuwa na hisia za juu za uzalendo na kuanza kugundua ukweli kwamba Afrika ilidhulumiwa, iliibiwa na iliibiwa na watu fulani, tumetiwa utumwani na wazungu zaidi, japokuwa wanatuambia ni Waarabu, na historia inaeleza wazi kabisa ndio walioanzia utumwa na ndio waliokomesha. Kwa hiyo sasa watu wanajifunza vitu vingi, na kauli kama hizi zinaleta hamasa kubwa sana, hasa kwa vijana wengi wa Afrika ambao tayari wamejitambua.
Licha ya kwamba wengi wanaopinga ukoloni, lakini pia kuna ukoloni mamboleo ambao unatakiwa kuondolewa kwa nguvu zote. Hivi viongozi wa Afrika wanatakiwa kufanya nini? Kwa mfano ni wachache sana ambao wanakuwa na hali ya ujuzi kama alivyofanya kiongozi wa Guinea. Pengine viongozi wa Afrika wafanye nini pia ili tuweze kuondoa huu ukoloni mamboleo katika nchi za Afrika?
Baadhi ya viongozi wa Afrika bado wana hofu, ni kama kuku aliokuwa amefungwa kamba kwa muda mrefu miguu yote miwili, pengine kwa siku 3, 4, 5, na anakula amelala. Ukimfungua hawezi kujua mpaka umpige teke, ndo anajua kabisa, kumbe niko huru. Viongozi wengi wa Afrika hawako huru katika mawazo yao, hawajitambui.
Si viongozi wote, lakini sehemu kubwa ya viongozi hawajitambui, na wale wanaojitambua wachache ndio hao kina Kanali Doumbouya na watu wa namna hiyo ambao bado wanafikiri kwamba Waafrika umefika wakati wa kuachana na fikra, mwelekeo, mtazamo na kuiga kila kitu kutoka Ulaya, lakini vile vile kupambana na dharau na dhuluma ambayo imefanywa na watu. Afrika inawataka watu wa namna hiyo, inawataka watu ambao wanaweza kuifanya ibadilike. Leo Tanzania tunajivunia kuwa na amani, lakini maeneo mengi ya Afrika yana vurugu na kila aina ya fujo kutokana na fitina za wazungu. Nchi kama Tanzania ambayo imejitambua mapema zaidi, pengine ni vigumu sana kuingia kwenye mgogoro huu, lakini bado mataifa mengi ya Afrika hayajajitambua. Kwa hiyo haya na viongozi wengi pengine wanatakana kujua hilo. Mzee Mugabe, marehemu Kanali Gaddafi, marehemu Julius Nyerere, marehemu Kenyatta, Felix Tombalbaye, Jamal Abdel Nasser na wengine. Hawa ukiangalia zaidi unaweza ukaona pengine walijitambua mapema. Akina marehemu Kwame Osagyefo Nkrumah walijitambua mapema, akina marehemu Sekou Toure walijitambua mapema na wamesaidia sana kufanya Afrika ianze kuwa na heshima kubwa. Lakini baadaye kizazi hiki kiliondolewa na watu wakala njama, wazungu wakawa wanatia viongozi wengine kwenye madaraka kwa namna ambayo inatuletea tabu. Lakini kwa sasa viongozi hao wanalazimika sasa kujua ukweli, wanalazimika. Kama hawatalazimika kujua ukweli, watalazimika kujua ukweli. Ndio maana unaona kuna kitu kinatokea Afrika Magharibi, mapinduzi ni asubuhi na jioni, vijana wamechukua madaraka na wote wanazungumza lugha moja kama walikuwa kwenye semina moja ya kijeshi. Kwa hiyo hawa pengine na viongozi wengine wa Afrika Mashariki huenda wakaleta ukombozi wa kweli wa Afrika ambao utasaidia kusababisha mataifa haya au bara hili la Afrika kuchukua nafasi yake katika uchumi wa ulimwengu na kadhalika na kadhalika.
Sawa, asante sana Hamdun Mariseli, nashukuru sana.
Nashukuru sana studio.
Asante. Naam, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamdun Mariseli akizungumzia kauli ya kiongozi wa kijeshi Guinea Kanali Mamady Doumbouya ambaye amewataka nchi za Magharibi kuacha kutufundisha na kutufanya kama watoto nchi za Afrika. Ndivyo alivyonukuliwa akizungumza. Na huo ndio mwisho wa News Update siku hii leo, na udha wako ni mimi Latifa Leonard, mtoto wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.